Na mzee Joseph Chebii Malatit ambaye alianza safari ya kutembea umbali wa kilomita 330 kutoka Baringo hadi Nairobi kushinikiza ujenzi wa uwanja wa michezo wa Kabarnet leo amepita nusu ya safari yake. Mzee huyo alifika mjini Nakuru hapo jana na kukutana na mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya na kisha kutembelea afisi za shirika la The Standard Group mjini Nakuru. Anasisitiza kwamba anaazimia kukutana na Rais Uhuru Kenyatta na kisha kuwasilisha ujumbe wake kuhusu ujenzi wa uwanja huo. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na taarifa hiyo.
Japo ilionekana kuwa jambo gumu mwanzoni, nia ya mzee Joseph Chebii Malatit ya kutembea umbali wa takriban kilomita 330 kutoka kijiji cha Salawa, kaunti ya Baringo hadi ikulu ya Nairobi inaelekea kutimia hatua baada ya nyingine. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 61 jana alifika mjini Nakuru, takriban kilomita 170 kutoka kijijini alikoanzia matembezi yake. Hapa jamaa zake walimpokea kwa njia ya kipekee na hata wakampa maziwa ya kitamaduni ya Mursik.
We are supporting him as his children, and we hope that hii sacrifice ya baba yetu, hii sacrifice ya baba yetu, because inafika jioni anasema hata miguu inamuuma, but still is determined to finish the race. We hope and we believe the government will hear his cries, because sometimes I know it takes the heart, it takes the sacrifice of some few people to bring changes in the world.
Watu waliosikia kumhusu mzee huyu wakimsimamisha mara kwa mara kusemezana naye na kumtakia kila la heri katika safari yake.
I've read his story and what he's championing. This is a very noble cause.
Mzee bwana, unajua we come from, tunatoka kaunti moja na kweli hiyo stadium vile inakaa si mzuri sana. Sasa unaona afanye hivyo, aendelee smart, tutamtakia mema.
Mzee Malatit aliyewahi kuhudumu kama chifu anatembea umbali huo ili kuirai serikali kuukamilisha ujenzi wa uwanja wa Kabarnet uliokwama mwaka 2016. Pia alikutana na mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya.
Na hajajiunga na wale wengine ambao wanalia tu. Ameamua kwamba anaweza kutembea, create interest kwa hiyo stadium na apate wafadhili wa kujenga hiyo stadium. Kwa hivyo tunamshukuru, tunamwombea radhi aende safari njema.
Aidha alifika katika afisi za shirika la The Standard Group huko Nakuru.
Kama Standard Media Group tutaendelea kufuatilia hii taarifa na kumake sure kuwa hii kazi yenye unafuatilia inafika mahali inatakikana.
Safari ya mzee huyu yenye ishara ya bidii na kujitolea baadaye iliendelea, akisisitiza kuwa hatosita hadi lengo lake la kupatana na Rais Uhuru Kenyatta litakapotimia na uwanja wa Kabarnet ukamilike kujengwa. Ibrahim Karanja, KTN News.